Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wasikilizaji wetu wapenzi katika kipindi cha leo. Kwa leo tuna ujumbe maalum kwa kila mzazi. Kuna mwalimu wa kike shuleni aliomba toka wanafunzi wake kwenye shule ya msingi primary waandike mada ya insha article, waombe toka Allah awape ambayo wataka. Na vile amerejea nyumbani akakaa kusoma ambayo imeandikwa. Huyu ataka daktari, yule ataka mkulima, yule ataka wakili, ataka fanya biashara. Lakini kuna mada moja imemwathiri hisia zake mpaka machozi yake yakamtoka. Hapo vile machozi yamtoka, mume wake akaingia nyumbani, akaona yale machozi, akamuuliza, kitu gani cha kulilisha ewe mke wangu mpendwa? Akajibu, mada hii ya insha ambayo imeandikwa na mmoja kati ya wanafunzi wangu. Hebu shika uisome, isome wewe mwenyewe. Akashika, akasoma, imeandikwa kama ifuatavyo: Ewe Mola, nakuuliza siku ya leo ombi mahsus, ombi maalum, nijalie nigeuke kuwa TV, kwani mimi nataka niwe pahali pa TV nyumbani. Nataka niishi kama yao TV, kwa ajili niwe na pahali na cheo kizuri nyumbani. Familia yangu ikusanyike kwangu na uchukue maneno yangu kwa uzito, na mimi niwe ni hamu yao, wanisikilize bila kukata maneno yangu, bila kuniuliza. Nataka niangaliwe kama vile kiangaliwa TV, hata kama haifanyi kazi, yani iko off. Nataka niwe na babangu vile akifika nyumbani, kutoka kwangu, kutoka kazini, akae na mimi hata kama amechoka kwa kiasi gani. Nataka mamangu atake kukaa na mimi hata kama ana wasiwasi, ana huzuni kwa kiasi gani. Nataka kutoka dadangu, dada zangu na ndugu zangu wapiganie kukaa na mimi. Nataka kuhisi kwamba familia yangu yawacha kila kitu kando kwa ajili ikae na mimi dakika chache. Mwishoni na si mwishoni, nataka kwako ewe Mola wangu unijalie niweze kuwafurahisha, kuwapumbaza. Ewe Mola, mimi sitaki mingi kutoka kwako, nijalie tu naishi kama TV. Mume akamaliza kusoma akasema, kweli huyu ni mtoto maskini, wasikitisha sana sana sana. Wazazi waovu walioje hao wazazi wao. Mwalimu, yani yule mwanamke, akalia tena kuliko kilio kikubwa kuliko cha mwanzo. Sema, hii ni article ambayo imeandikwa na mtoto wetu, si mwingine. Ewe wazazi wapendwa, leeni watoto wenu kwa upendo, si kwa adhabu na kitisho. Kuweni wapole na wao, zungumzeni na wao, wafanyieni mizaha, wafanyieni waone kwamba mnawajibu hisia zao, waonesheni kwamba mwafurahika kwa ambacho chawafurahisha na mwaona uchungu kwa ambayo huzunisha. Mwafuatilieni mwendo wao, waenda wapi, ni nani rafiki zao. Hapo itakuwa sahali kuelekeza. Jiepusheni na kutisha na kuadhibu kwa wingi, bali tumieni njia ya kumpa moyo, na iwe ni katika ada zenu kuwapa watoto tuzo mara na mara nyingine zawadi. Zungumzeni na wao kwa lugha ambayo waifahamu na ambayo umezoea. Ingizeni furaha katika maisha yao. Tilieni muhimu kuwapumbaza kwa kila kitu cha kubalika kisheria, kwani kwenye hiyo mtapata thawabu toka Mwenyezi Mungu. Na tumieni nyakati hizo za furaha mwelekezi kama ambavyo mwataka, na muwape maadili na mawazo yoyote mnayotaka kwenye nyakati hizo ambao wana furaha. Nashukuru sana kusikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.